Mwimbaji wa nyimbo za Reggae kutoka Ivory Coast Alpha Blondy, CKay wa Nigeria na bendi ya K-pop BIG ni miongoni mwa mastaa waliojitokeza kwa ajili ya tamasha la mziki la Carthage nchini Tunisia ambalo lilianza siku ya Alhamis baada ya mapumziko ya miaka 2 kutokana na kulipuka kwa Uviko 19.
Sûr احنا عندنا برشا ما
Ni muda umepita tangu hatujatoka, tangu tuwe na furaha, na sisi wa Tunisia tunafurahia maisha.
Tamasha la 56 la kimataifa la Carthage, mojawapo ya matukio ya mziki ya kifahari zaidi ya Afrika Kaskazini, linarejea chini ya kauli mbiu "Tunarudi kwenye maisha, tunapumua sanaa."
Oui, bien sûr, je suis très content. Je dirais même c'est un défi.
Nimefurahi sana.
C'est un défi culturel.
Hata niseme ni changamoto. Ni changamoto ya kiutamaduni.
On doit commencer par des festivités culturelles.
Tuanze na sherehe za kiutamaduni ili turudi kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida ya kijamii.
Comme ça, on revient à la vie normale, à la vie sociale normale.
Hili ndilo lengo la tamasha.
C'est ça, c'est l'objectif du festival.
Matoleo ya mwaka 2020 na mwaka 2021 yalighairiwa wakati janga hilo liliposambaratisha Tunisia, lakini tamasha hilo limerudi na maonyesho 33 kwenye ukumbi wa michezo wa Kirumi huko Carthage wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 12,000.
Je suis hyper contente en fait. C'est une occasion pour changer parce que nous sommes tous passés par une situation qui est très, très critique, quel que soit au niveau de
Nina furaha sana. Ni fursa ya mabadiliko kwa sababu sote tumepitia hali ngumu sana.
Fait, ça fait bien longtemps qu'il est fermé depuis le Covid.
Imekuwa muda mrefu tangu tamasha hili kufanyika tangu Covid na ni vizuri limeanza tena.
C'est très bien que ça a repris.
Tamasha hilo lilianza siku ya Alhamis usiku kwa vichekesho kutoka kwa mkurugenzi wa filamu wa Tunisia Abdelhamid Bouchnak, na pia litashirikisha mchezaji mashuhuri wa Iraq Nasir Shama, waimbaji wa Tunisia Saber Rebai na Balti na nyota wa pop wa Misri Shirine. Tamasha hilo litasitishwa kwa siku 2 kwa ajili ya kura ya maoni mnamo Julai 25 kuhusu katiba iliyokuzwa na Rais Kais Saied mwaka mmoja baada ya kuandaa kinyang'anyiro kikubwa cha madaraka katika eneo lilikozaliwa vuguvugu la Arab Spring katika kile ambacho wapinzani wanadai ni mapinduzi. Maureen Medza, Mwanzo TV.